Ukitaka kuboresha afya yako ya akili, jifunze kujiambia mambo ambayo ni chanya. Jifunze kujisemesha mambo ambayo ni chanya. Acha kujiambia vitu vigumu.
Nitembeapo katika ulimwengu, najaribiwa, nasumbuliwa. Nishike Bwana Mungu uniongoze, nikiwa nawe nitashinda.
Siku hizi kauli za afya ya akili, changamoto ya afya ya akili, magonjwa ya afya ya akili au ulemavu wa akili vimekuwa kama wimbo wa taifa midomoni mwa wananchi. Na kwa mujibu wa ripoti iliyowahi kutolewa mwaka 2022 kutoka katika hospitali ya taifa ya akili ya Mirembe iliyoko jijini Dodoma, ilieleza kuwa kulikuwa na ongezeko la idadi ya wagonjwa waliopatiwa matibabu ya magonjwa ya akili kutoka wagonjwa 3472 mwaka 2019 hadi wagonjwa 5060 mwaka 2022, sawa na asilimia 31 ya wagonjwa wote. Kutokana na changamoto hiyo ambayo ni janga la dunia, jeshi la magereza nchini likiwa ni sehemu mojawapo ya jamii limeweka utaratibu wa kualika wataalamu waliobobea katika masuala ya akili ili kuwafundisha watumishi wake namna ya kukabiliana na changamoto hiyo. Na mtaalamu aliyealikwa kwa miezi ya hivi karibuni ni Dr. Chris Mauki kutoka idara ya saikolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Swala la afya ya akili limekuwa likichanganywa sana. Watu wamekuwa mtu akiwa na changamoto yoyote wanasema huyu ana afya ya akili. Hapo unaongea tofauti. Afya ya akili ni hali ya kuwa sawa kihisia, nafsi yako, uwezo wa kufanya maamuzi kiakili inayokufanya uweze kufanya maamuzi ya kawaida ya kila siku na uweze kukabiliana na changamoto za kila siku. Hiyo ndio inaitwa afya ya akili. Sasa ukipata changamoto yoyote ambayo itakuzuia kuweza kufanya maamuzi yako ya kila siku, itakayosumbua uwezo wako wa kufanya maamuzi na uwezo wa kukabiliana na changamoto zako za kila siku, yule mtu tunasema ana changamoto ya afya ya akili, mental health challenge, ana changamoto ya afya ya akili. Sasa hii inanipeleka kwenye kukupa tofauti kati ya vitu hivi vitatu: changamoto za afya ya akili, magonjwa ya afya ya akili na ulemavu wa akili. Vitu vitatu: changamoto za afya ya akili, magonjwa ya akili na ulemavu wa akili. Natamani mpaka mwisho wa session hii kila mmoja awe full aware, awe na uelewa mkubwa sana kuhusu afya ya akili. Changamoto ya afya ya akili ni pale ambapo unapata disturbance katika akili yako, unashindwa kufanya maamuzi yako ya kila siku vizuri, unashindwa kukabiliana na changamoto zako za kila siku vizuri. Hapo tunasema una changamoto za afya ya akili. Kwa mfano, unapokuwa na stress, hauwezi kuwasaidia watu vizuri kwenye dawati la kijinsia, hauwezi kuwasaidia watoto, hauwezi kuwa baba bora au mama bora au mke bora au mume bora unapokuwa na stress. Na tunafahamu kabisa nature ya kazi yenu, mnadili na watu ambao tayari wameshakuwa stress vya kutosha na wakagraduate kuwa stress, wakawa stress kwa watu wengine. Hao ndio mnadili nao nyinyi. Kwa kuna possibility kubwa sana uwezo wenu wa afya ya akili ukawa uko challenge. Kwa hiyo ni rahisi kupitia changamoto ya afya ya akili. Sasa sikiliza nikusaidie hili jambo. Changamoto ya afya ya akili sio ugonjwa wa akili. Kwa hiyo unaweza kukutana na changamoto ya afya ya akili Jumanne na Jumatano ukawa sawa. Unaweza kukutana na changamoto ya akili Alhamisi, lakini Jumamosi uko vizuri. Kwa mfano, ukapata taarifa mshahara wako umechelewa, unapata changamoto ya akili, ya afya ya akili, lakini mshahara ukiingia, changamoto ifanye nini? Imeisha. Uko kwenye changamoto na mume wako au na mke wako, unapokuwa ofisini una changamoto ya afya ya akili, lakini ukisuluhisha ile jambo, changamoto imekwisha. Mtoto wako anasafiri kutoka bodi na anakuja na basi, alafu umepoteza mawasiliano, hujui amefika saa ngapi au atafika saa ngapi.
Wakati ule unashughulikia ile issue ya mtoto, unakuwa una changamoto ya afya ya akili. Mtoto akishafika ukamwona yuko mikononi mwako, changamoto imefanya nini? Imekwisha. Kwa hiyo changamoto ya afya ya akili ni kitu kinachoweza kuwa cha muda mfupi, ingawa ukishindwa kuishughulikia inaendelea kwa muda mrefu na inakupelekea kupata madhara. Mfano wa changamoto ya afya ya akili nimesema namba moja ni stress. Namba mbili, wivu wa kupindukia ni changamoto ya afya ya akili. Kuna wale watu ambao ukiongea na mwenza wao kila kitu anataka video call, anataka aone huku, mulika huku, peleka huku. Hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Kushindwa kumudu hisia zako wewe mwenyewe, hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Utaniuliza vipi? Kuna watu ambao hawawezi kumudu hisia zao wenyewe. Yaani ukiwa una neno unataka kulitoa, huwezi kulimudu kwamba haya mazingira hayaruhusu, utalitoa tu, alafu baadaye unaomba msamaha. Hiyo ndio changamoto ya afya ya akili. Magonjwa ya akili. Sasa nimehama kwenye changamoto. Magonjwa ya akili mengi yanapatikana pale ambapo unashindwa kumudu changamoto za afya ya akili. Kwa mfano, ukishindwa kumudu stress yako ukaishughulikia kwa makini, itazidi, itatumbukia na kuwa depression au sonona. Ukipata depression, hauna tena changamoto ya afya ya akili, una ugonjwa wa akili. Ukiwa kwenye changamoto ya afya ya akili, ili upate matibabu, unamuona counselor kama Dr. Chris Mauki hapa anakusaidia. Hakuna dawa, unapata ushauri. Ukitumbukia kwenye magonjwa ya akili, wewe unaenda kwenye psychiatric unit, kwenye hospitali unapata dawa. Unasikia mtu yuko kwenye dozi, yule ana ugonjwa wa akili. Mfano, addiction, uraibu wa aina yoyote ni ugonjwa wa akili. Tuna uraibu wa aina nyingi. Tuna uraibu wa pombe, tuna uraibu wa madawa ya kulevya, tuna uraibu wa betting, wazee wa mikeka, tuna uraibu wa ngono, tuna uraibu wa kujichua, masturbation, ambao sasa hivi unaonekana kuongezeka kwa kasi. Huko zamani ulikuwa ni hatari kwa wanaume tu, sasa hivi mpaka wamama. Tuna uraibu wa simu, digital addiction. Watu wanakuwa waraibu wa simu, hawezi kukaa bila kuangalia simu yake. Huo ni uraibu vile vile. Gonjwa, mfano mwingine wa ugonjwa wa akili ni ugonjwa unaoitwa schizophrenia. Schizophrenia mtaani wanauita ukichaa. Ukishapata ugonjwa wa akili unaitwa schizophrenia, unaanza kusikia sauti za watu ambao hatuwasikii. Unaanza kuona watu, inaitwa illusions, watu ambao hatuwaoni. Ndio unakutana mtu anaongea mwenyewe. Wewe unafikiri anaongea mwenyewe, yeye kuna watu anaongea nao, anawaona, anawasikia. Ukiona ile, ule ni ugonjwa unaitwa schizophrenia. Mfano mwingine wa ugonjwa wa akili unaitwa OCD. Sasa sio ile OCD ya polisi wa wilaya. OCD kitaalamu inaitwa obsessive compulsive disorder. Obsessive compulsive disorder. Utajijuaje una OCD? Utajijuaje una OCD? Ugonjwa. Ukiona unafanya mambo kwa kurudia rudia, repetitive, unafanya mambo kwa kurudia rudia. Kwa mfano, umefunga gari, unaenda kukaa, kuna kitu kinakwambia wewe una uhakika umefunga gari, unarudi unafungua mlango, unafunga tena, unarudi unatulia, kuna kitu kinakwambia hivi una uhakika umefunga kweli, unaenda unafunga tena, ujue wewe una OCD. Umelala nyumbani, kuna kitu kinakwambia umefunga mlango, unatoka unafungua mlango, unafunga, unaenda unalala, unakaa kidogo, kuna kitu kinakwambia hivi una uhakika umefunga kweli, unaenda tena, unaweza kufunga mlango zaidi ya mara tatu mara nne. Ukiona uko hivyo, ujue wewe una OCD. Wale ambao mnafanya usafi alafu kila saa unakagua kama vumbi limeingia, kila saa unafuta, kila saa unafuta. Watu wanaweza kusema huyu mama msafi. Sio usafi, ni ugonjwa. Ana ugonjwa unaitwa OCD. Tuko pamoja? Wakati wa COVID, tafiti zinaonyesha ulimwengu rate ya OCD imeongezeka mara tatu mpaka mara nne. Watu walikuwa unanawa maji, unataka kula, unajiamini, unanawa maji, unanawa, una sanitizer, ukimaliza kusanitize unanawa sanitizer. Maisha yalikuwa yanaendelea hivyo kwa sababu ya OCD.
Matengenezo ya mtoto akiwa tumboni. Huu ndio tofauti. Ulemavu wa akili ni changamoto inayoanza mtoto anapotengenezwa, wakati mbegu ya baba inakutana ya mama na mtoto anaanza kutengenezwa kwenye tumbo la mama. Changamoto yote katika mishipa ya fahamu ikianza pale, yule mtoto automatically anazaliwa ana tatizo. Kwa hiyo ulemavu wa akili ni kama ugonjwa wa akili ambao hukutani nao kwenye makuzi, unakuta unazaliwa nao. Kwa hiyo changamoto yote ya ugonjwa wa akili ambao mtu amezaliwa nao unaitwa ulemavu wa akili. Mfano, autism au usonji ni ulemavu wa akili. Down syndrome. Down syndrome kama mwijui, kuna watoto au vijana wanakuwa kama wana sura ya ubaba namna hii, alafu macho yao yako membamba kama wa China. Umewahi kuona? Umewahi kuona? Mara nyingi tafiti zinaonyesha wale hawafikagi miaka 30 kuendelea. Ndio maana unaona watoto vijana, lakini baadaye huwaoni. Ni ngumu sana kumkuta mtu mzima, wanafariki somewhere somehow. Down syndrome ni ulemavu wa akili. Ulemavu wa akili. Ulemavu mwingine wa akili unaitwa ADHD, Hyperactive Deficiency Disorder. Hii mara nyingi ni kwa watoto. Mtoto anakuwa mtundu kupindukia, yaani amezaliwa na hiyo shida ya akili inamfanya kuwa mtundu kupindukia. Kama una mtoto mtundu, mtundu kweli kweli, mtoto mwenye ADHD ni mara 5 ya huyo mtundu. Kwa ukiwa na mtoto mwenye ADHD, kama una wadada wa kazi unajua ni watatu au wanne, kwa mtoto huyu mmoja. Na mara nyingi wanashindwa kusoma kwenye shule za kawaida, wanatafuta shule zao wenyewe. Sasa nimemaliza kuhusu changamoto, magonjwa pamoja na ulemavu.
Nitembeapo katika ulimwengu, najaribiwa, nasumbuliwa. Nishike Bwana Mungu uniongoze, nikiwa nawe nitashinda.
Nini kinachochochea watu wengi kupata changamoto ya afya ya akili au magonjwa ya akili? Nini kinachochochea? Nini ambacho ni mazingira chochezi? Namba moja, madeni. Wenye madeni tuko? Madeni. Sasa madeni sio mabaya, ila pale hisia zako zinaposhindwa kuyamudu madeni. Kuna watu wamezoea madeni wala hawana shida, akiona unampigia hapo anapokea na anakuambia ndugu yangu bado sijapata. Ila kuna watu hisia zake hawezi kumudu madeni, akipigiwa simu ana panic, anajificha, mpaka wengine wanataka kufa. Mmsikie yule askofu yule aliyejinyonga kwa sababu ya madeni. Madeni yakishazidi akili yako na uwezo wako wa kuyamudu, yanakuletea changamoto za afya ya akili. Namba mbili, kuwaza kupita uwezo wako. Naomba nikwambie kama ulikuwa hujui, Mungu ametengeneza ubongo wa mwanadamu na moyo wa mwanadamu una capacity ya kuhandle kama flash ilivyo. Kuna flash ya GB 3, kuna flash ya GB 5, kuna flash ya GB 60. Sasa uwezo wako wa ubongo ni flash ya GB 2, alafu unawaza mambo ya maisha ambayo ni ya GB 64. Lazima uangukie bafuni ukioga. Lazima tusikie umepata stroke. Ukisikia stroke, maana yake ni ubongo umezidiwa na kubeba mzigo ambao hauwezi kubeba, ndio unasikia stroke. Ukisikia heart attack, maana yake moyo umekuwa push na mawazo yako ukasukuma damu kuliko uwezo wa damu kuweza kupita kwenye zile capillaries, alafu zinasumbua kule kwenye moyo, unapata heart attack na vitu vingine. Sababu ya tatu, matarajio makubwa kupita uhalisia. Kiingereza tunaita expectations. Wengi wetu tuna matarajio makubwa kuliko uwezo wetu. Umemsaidia mtu, unataka naye akusaidie, akuombe msamaha, akupende wakati umemsaidia. Naomba nikwambie, ukitaka kupunguza matarajio, kati ya vitu vitakavyokusaidia kwenye maisha ni kuwasaidia watu alafu ujione umemsaidia kwa sababu ya faida ya wewe na Mungu wako, sio kwa sababu ya kulipwa. Tunaelewana? Unaweza ukamtendea mtu wema, lakini usiongeze matarajio yako kwa yule mtu. Mwanadamu ni complex phenomenon, ana uwezo wa kubadilika. Baba mmoja kwenye kampuni ambayo tuna provide psychological service wamempeleka Mtoto amemdharau yule baba, imemuuma, amemweka moyoni muda mrefu, amepata stroke. Kwa hiyo tukaanza kumwambia, mheshimiwa, ukitaka kutoka hapa ICU, samehe, mwachilie huyo dogo aondoke mikononi mwako. Akasema nashindwa, nimemsaidia, sikutaka aanguke, maana watu wasije wakasema mimi nimefeli kumsaidia mtoto wa ndugu yangu, nimembeba kuliko watoto wangu, lakini amenidisappoint sana. Tumehangaika na mzee, siku amefanikiwa kumsamehe, tukamleta wakashikana mkono, kesho yake akatoka ICU akapelekwa wodini. Unaona ilivyo tofauti, kwa sababu amerelease matarajio. Sasa naomba nikushauri, inawezekana na watoto wako unawapenda, punguza matarajio kwao, punguza matarajio. Inawezekana na mume wako unamwamini sana, lakini punguza nini? Matarajio. Na mke wako unamwamini sana, unaamini kabisa yuko nyumbani, wewe ukiwa hapa, punguza matarajio. Maanake kuna vitu unaweza kuja kuvigundua ukafa kabla ya muda wako. Punguza nini? Matarajio. Lower your expectations. Kanuni inasema the higher the expectation, the higher the stress.
Nitembeapo katika ulimwengu, najaribiwa, nasumbuliwa.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa PHQ Habari, kupitia chaneli hii endelea kufuatilia masomo ya akili yaliyobaki ya mtaalamu huyu mbobevu Dr. Chris Mauki kutoka idara ya saikolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.